Life Fitness.
Amna, ni bondia mzuri ambaye ametokea kwenye amacha, sio mbaya kivile, ni bondia mzuri. Ila nimesema hajakutana na sisi ma professional. Nilisema hivi, mimi sijalisi, hichi ni kipaji. Tumeelewana? Uwezo wote nilofanya ni huyu mamangu. Sawa, Zahara Michuzi. Pamoja na kocha wangu Salema Kuka, pamoja na kocha wangu Shemawazo na meneja wangu Boali Box Foundation. Hii yote ndio inaweza kunifanya nimekuwa bora na halmashauri yangu yote kiujumla ambayo imenisupport pamoja na mkuu wangu wa wilaya Daktari Kio. Kutokana na yeye mchezaji mpinzani wangu alikuwa anabadilika. Kwa hiyo kuna muda lazima nimchangamkie, kuna muda lazima nicheze naye kikatili. Mimi nimemkaribisha rasmi kwenye professional. Nisikie mimi amacha sijui. Mimi nimesema hichi ni kipaji. Mimi kurupu tu nimeanza pro. Umeelewa? Ndio hivyo. Mimi mechi zona zote nimetoa sare, wamepewa kwa majaji. Umeelewa? Na wanajua. Hata wewe unajua.
Kwa kweli ushindi huu nimepokea kwa furaha sana. Tunaona jinsi gani vijana wetu wa halmashauri ya mji Ifakara wana vipaji na wanajituma. Kumbuka huu mchezo ni kama ajira. Kwa hiyo anawahamasisha vijana wengine wenye talent kama yake waweze kuingia na wasiogope na kuona kwamba hata Ifakara tunaweza. Vijana hawa wawili Chazi na mwenzake Peter wamekuwa msaada mkubwa sana katika halmashauri yetu. Tunapopata majanga kama ya mafuriko, kuwapigia simu muda wote wanajitokeza, wanakuja kukupa support. Ni watu ambao na sisi kama halmashauri na serikali tumesema hatutawaacha nyuma. Yaani mguu kwa mguu mpaka Urusi tunaenda. Aha, hao mnaona wawili ndo wamekwiva, lakini kuna wengi zaidi ya hao wanaendelea kupikwa na walimu wetu, na wenyewe mtakuja kuwaona kwenye mapambano yajayo. Kwa hiyo huu ni mwanzo, yani mwanzo huu ndo mwanzo mwingine unakuja. Hawa ni wachache wa wengi wanaojifunza sasa hivi kambini. Na sisi kama halmashauri ya mji Ifakara tunahakikisha kwamba tunawaweka kambini na tutawapatia vifaa vyote vinavyohitaji mchezaji aweze kuperform vizuri. Serikali ya Mama Samia haijamwacha mtu, na mnajua swala la michezo liko katika ilani yetu ya chama. Tutawashika mkono kwa mkono mpaka duniani. Huu ni mwanzo wa wengi ambao tunawapika pia.
Kwani Meja Simunyu kesho tena? Kama anaandaa tena ajiulize. Mimi kazi yangu kupigana, niliongea mimi ndo chama wa ngumi. Si niliongea mimi ndo ngumi, huyu hapa anacheza na mabondia line line hajakutana na mimi. Mimi timu pacha kina Gudraki, wakina kina Mwelange ndo sisi hapa mafundi wa ngumi. Kwa hiyo yule mtoto mdogo sana Ngemba na kocha la Majaa na kina Mfaume, wale ndio mama ambao wanakuja kutuwezesha Ifakara na kusababisha paka tunafikia hivi, na unadhani umeona shango yao pale na kozi timu. Kiukweli hatuna cha kuwalipa mablaza zetu, tunafuata nyayo zao. Asanteni sana Vic Media.
Mimi najua tayari pale kuna mtu ameshapangwa. Si unajua? Kuna mtu nilimuona chini. Si unajua? Kwa hiyo haya yote na imani ni michezo na hii ni michezo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Mashabiki wangu kwanza nisiwavunje moyo. Huu ni mchezo. Na wajue katika mchezo kuna mshindi mitatu. Kuna kupigwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwa hiyo niwaombe radhi mashabiki wangu, huu ni mchezo. Nimepigwa na ni kweli nakubali nimepigwa, ila sijui niseme nini, ila ni mchezo. Niishie hapo tu brother.
Mimi nataka niseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game vizuri, isipokuwa wao washaiona rekodi ya Bwana Chuga. Huyu Swaibu amecheza mechi 9 hajapigwa hata mechi moja. Kwa hiyo wao inawauma, wengi inawauma hiyo rekodi. Kwa hiyo wao wameamua kuiharibu, lakini tunasemaje? Sisi siku zote Firestone tunasema mashabiki ndio wanaojua tulichokifanya. Na sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, haki ya mtu haidhulumiwi. Basi tuombe tuangalie yajayo yatakayokuja, tutafanya kitu kizuri zaidi.
Nadhani mashabiki pia wameona mchezo.
Wameona.
Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakasema lolote kuhusu hili. Nadhani mashabiki wangu wameuona mchezo, wao ndio nikifika nyumbani watanielekeza, watanirekebisha. Kwa hiyo huu ni mchezo.
Na sio mashabiki, hata wao wenyewe wanajua kilichofanyika na kilichofanyika ndani ya ringi, kila mtu anajua. Kwa hiyo majaji ni watu, refa ni mtu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kikubwa hicho.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.